Niliongea wakati fulani na ninaongea tena kwamba wamepunguza tozo baada ya makelele mengi sana. Makelele yalikuwa makubwa sana, wananchi wengi walilalamika.
Lakini tumeona wamepunguza. Hivi karibuni tuliona waziri wa fedha akisema kwamba tumepunguza
Mimi nikasema waziri sio mweledi yule, hana uweledi wa kutosha Mwigulu Nchemba. Yeye anafikiria ataipendezesha serikali kwa kuongezea watu matatizo. Sawa. Sasa ile haifai. Wananchi kwanza wamepunguza 30% wanasema. Na huko mwanzo hawakutaja asilimia ngapi. Lakini sasa hivi wanakuja wanasema tumetoa 30. Na wale watu wenyewe wanaoshughulika na mitandao wametoa 10, ikawa ni 40.
milioni 40.
Lakini mimi ninasema hapa, ninasema tena sana kwa kinywa kipana, wapunguze zaidi na ikiwezekana wafute kabisa. Za nini hizo tozo? Watanzania hawa
Wameeleza kwamba yanaenda kujenga barabara.
unajenga wewe, uliambiwa nani alikwambia hivyo? Ulituuliza? Si ungetuuliza sisi wananchi kwamba jamani, mimi nawapandisheni nyinyi mzigo kwa sababu mimi najenga huku, mnasemaje? Si ungemjibu? Sasa kwa nini wao walifanya? Hatutaki sisi ile kodi.
Dr. Mwigulu Nchemba ni mtaalamu wa uchumi na alisema kwamba swala hili la tozo ni salama kabisa, na akasema mtu anayepinga aende Burundi.
Yeye ana ujui uchumi, yule hajui uchumi. Aende Burundi, anasema sisi tuende Burundi. Mimi nafikiri ni mtu ambaye ana matatizo Mwigulu. Mwigulu anayo problem. Problem yake ni kwamba anataka sifa. Na kile kitu hakitaki mtu wa kutafuta sifa. Sifa zitafute huku mitaani kwa nyumbani kwako. Ukipeleka ubwabwa nyumbani waambie akusifu, ukipeleka nini waambie watakusifu wale. Lakini sifa unataka kuwaumiza watu wa chini. Watu wa chini sana, wawanyang'anye magari yale. Unanielewa? Wanyang'anye nini? Magari. Ili kodi ipatikane kwa wingi, na mafuta wanaotumia ni mengi. Sijui tunaelewana? Mafuta mengi, expenditure ya kuendesha yale magari ni kubwa. Waondoe ile pesa ya kusema oh, tutapata wapi pesa? Wewe kwanza jiulize wewe, mimi mwenyewe hapa kama sina hela natumia gari ndogo, si ndio? Sasa kwani unatafuta nini? Unataka ni nani akuone? Unataka nani akuone? Sisi wa Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania tumekuambia tutakuona wewe kijana alinikuza. Yale ni matumizi mabaya, matumizi ya hovyo kabisa.
Wewe ungeingia Ikulu ungeyaondoa.
Yote mimi nafuta mara moja tu. Mimi
Mawaziri wangekuwa wanatembea na magari gani?
watapata gari ziko ndogo, watapata gari ndogo ndogo zinawatosha. Yaani kuna magari ya shilingi milioni 5, 10. Sawa, 15, si ndio? Sasa yale magari shilingi ngapi? Milioni 400, 500 tuseme. Sasa achilia mbali, hawa wanatumia service yale magari. Sio wanatumia, hatoi hela yule mtu mfukoni, anatoa hela mfukoni. Nani anatoa? Hatoi. Wao anapanda tu, bana panda, anapanda, anaweka mkono hivi, anaendesha. Basi. Sasa mimi ningetoa wito kwamba serikali ipunguze matumizi. Ifanye mkakati wa kupunguza. Maana hii vita ni yetu sote, mbona mmetuachia sisi? Dereva analipwa kwa ajili yake yeye, mafuta ya ile gari na ma expenses za kufanya service ya ile gari ni pesa nyingi sana anatumia huyu mtu kwa mwezi. Pesa nyingi mno anazotumia huyu mtu. Na lile gari haondoki nalo pale kwamba ni la kwake, ni la kwake lile. Sio gari yako hili, ni gari letu la wananchi. Sasa wewe kwani unamdekesha huyu? Yaani ni CCM, sera ya Chama cha Mapinduzi. Wao wanataka waone wale kwamba bana mimi nikihamia kule nitapata Land Cruiser naendeshwa. Sasa ndio nini? Unaumiza wananchi kwa sababu gani?
Mheshimiwa Hashim Rungwe.
Ile ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Sawa? Sio sera ya vyama vyote. Kwani mimi chama changu kitakuwa na sera ile? Huku ninatoka naambia sisi hali zetu mbaya, sisi mnajua. Unamwambia nani na wewe unatumia vitu vingi? Sasa mbona wewe ujibani? Jibane kwanza wewe tuone, bana kwa kweli sisi hali zetu ni mbaya za uchumi. Si ndio? Unaona hata rais pale anatumia magari mawili au matatu. Unaona waziri anatumia hii kitu fulani, kitu kidogo. Lakini wewe unaongea mdomo mkubwa, ninyi sisi tunateswa na nini? Ukitoka unapanda gari kubwa, unatumia mafuta mengi. Kwa nini mnafanya vitendo vya namna hii?
Mheshimiwa Hashim Rungwe.
Vitendo vya namna hiyo vimemtoa hata ule lungu kule. Si ndio?
Imemtoa, lazima tukuchukie. Hawa watu wengine kuendesha gari anaona kama ni bahati, si ndio? Wewe unamchukua mtu huku barabarani alikuwa hana hata gari, si ndio?
Unamweka kwenye V8.
Unamtoa unamwambia V8 ilishika, nenda nalo kwenu.
Mheshimiwa Hashim Rungwe, hilo limeeleweka.
Kwenu akija watu wanaanza kuona huyu amekuwa mtu mkubwa. Mtu mkubwa huyu atakuwa mtu mkubwa vipi? Huyu ni ofisa wa serikali tu, huyu ni mfanyakazi tu. Ni utabaki kuwa mfanya kazi wa serikali.
Nyingine inayoendelea ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza ifanyike haraka, ambayo yenyewe inaangukia upande wa teknolojia. Mtakubaliana na mimi kwamba teknolojia nayo huwa inapunguza gharama katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea ambayo yenyewe ni upande wa kutumia teknolojia ambayo itapunguza hizo gharama katika sekta hii hii. Kwa hiyo na lenyewe litakapokamilika tutakuja tuwaarifu, na naamini lina namna ambavyo litachangia katika kuendelea kupunguza mzigo katika eneo hili. Kwa hiyo katika jambo hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, ameguswa kwa kiwango kikubwa kwenye jambo hili ambalo linahusu shughuli za Watanzania, tena Watanzania mchanganyiko, na akaelekeza tuchukue hatua ambayo ya kwanza ndio hii tumeshaichukua, na ya pili kama nilivyowaambia ametuelekeza tuendelee kuiharakisha. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kuifanyia kazi ambayo yenyewe inahusu kutekeleza teknolojia ambayo itaenda kurahisisha itaenda kupunguza sehemu ya gharama katika sekta hii hii baada ya huo mfumo kuwa umekamilika wa TIPS ambao Benki Kuu ndo kinara anayesimamia jambo hilo. Lakini si hiyo tu. Mheshimiwa Rais alielekeza pia tuangalie utaratibu wa usimamizi wa fedha hizi. Kama ambavyo mtakumbuka, tangia tumekuwa tukikutana kwenye jambo hili, tunawaambia maendeleo, lakini pia tunawaambia na fedha zilikokwenda. Hazichanganywi na fedha zingine, wala hazichanganywi ziende kwenye matumizi mengine. Hili ni jambo lingine kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa waelewe nia ya Mheshimiwa Rais kwamba tumeona tukusanyane, lakini tutatue matatizo ambayo yako mbele yetu, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii. Tuliwaambia siku zile kwamba katika eneo moja tu, mara nyingi mimi nimeshajifunza sana, tatizo likiwa bado halijaja, watu huwa hatuone ukubwa wa tatizo. Tunakujaga kuona siku tatizo likishatokea. Nimejifunza kwenye maeneo mengi sana, ndio tunavyochukuliaga. Tatizo likiwa halijaja, mara nyingi nchi nyingi za Kiafrika huwa hatuoni kwamba hili ni tatizo mpaka siku tuone limeshakuwa. Sasa jambo moja ambalo ukiangalia mawasiliano maelekezo anayotoa Mheshimiwa Rais kwa Wizara ya Fedha na kwa Wizara ya TAMISEMI na kwa Wizara ya Elimu na kwa Wizara ya Afya, ungeweza kuona yeye kwenye feeling yake, kwenye mtazamo wake na kwenye uzito alioweka anayachukuliaje haya. Kila wakati anasema tuna miezi mitatu tu mbele tuanze kupokea form 1. Na form 1 hao tunaoenda kupokea mwaka wa taaluma unaoanza kwa sekondari mwaka kesho, wanaenda kuongezeka mara mbili ya hawa waliokuwepo, na watakuwa mara mbili ya hawa form 4 waliotoka. Sasa kila mmoja tu, hata sisi tulioko hapa tuangalie kule tunakotoka, kila mwananchi aliyeko pale azungukie ile shule iliyoko pale, aangalie darasa la form 1 lililopo, halafu apigie hii hesabu kwamba watakuja mara mbili ya wale waliopo.